Lakini sasa tunaona kasi ya Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo anawafikia wananchi kwa kutoa huduma kubwa ya maji yenye uhitaji mkubwa sana. Na sisi tunaendelea kutekeleza kama wasaidizi wake kusimamia miradi hii ya maji. Kwa hiyo musimamie mradi huu, sio wa serikali, ni mradi wa kwenu. Kwa hiyo mtendaji wa kata, watendaji wako wa vijiji na pamoja na vitongoji, msimamie mradi huu. Ni sehemu ambapo kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa maji, na tunaona sasa mradi huu wa shilingi milioni 500 na kitu, zaidi karibu nusu bilioni, ni mradi tu peke yake, mradi wa Tozo ambao Uviko ambao ndio umeleta maji hapa, unaenda kukava wakazi karibu 5,000.
Mradi huu umehusisha ujenzi wa mtandao wa bomba kilomita 18, ujenzi wa vituo vya kuchota maji 8 na birika moja la mifugo. Hata hivyo, hapo awali wananchi wa kijiji hichi walikuwa wanapata shida sana kupata huduma ya maji, ambapo walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 18. Na maana hapa tulipo walikuwa wanapata maji katika kijiji cha Meserani juu ambao ni duka bovu, lakini sasa hivi wanapata huduma hii katika kijiji chao cha Meserani Bwawani.
Mradi kwa sasa umefikia asilimia 80 na kazi iliyobaki peke yake ni ujenzi wa tenki ya cubic meter 135, na tunategemea, tumeshaanza kazi ya tenki na tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu hii kazi ikamilike kwa asilimia 100. Na katika miezi 6 baada ya ukamilifu wa kazi ya hii kazi, tutakuwa na sustainability ya wafanyakazi wa kuhudumia huu mradi ambao sisi tutawalipa ndani ya miezi 6, na pia tutawaletea kama pati ya mkataba pikipiki moja kwa ajili ya ufuatiliaji wa mradi kwa matumizi ya kila siku.
Tunafurahi sana kuona maji tangu kuumbwa dunia. Meserani yetu, Meserani chini au Meserani Bwawani, hatujai kabisa kuona hata toni la maji ya bomba, ambayo mwaka huu ndio mara ya kwanza kuona maji la bomba kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi, tunashukuru sana serikali ya nchi yetu kutuona, kutupa msaada, kwa sababu msaada imeanza 2020, 2021, sasa mwaka huu inakamilika. Kwa hiyo wananchi wa Meserani Bwawani wana furaha sana kushukuru Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan kwa ajili kutuonea huruma kupata huduma ya maji ambayo mwaka huu ile shida ya maji tunaamini kabisa inapotea.
Kina mama walikuwa wanateseka sana, wanaenda hadi kilomita 20 na wakiwa wanafuata maji usiku na kurudi usiku mwingine. Yaani wanatoka saa 5 wanarudi saa 5 usiku mwingine. Kwa kweli, yaani usiku huu hatujalala tuliposikia maji yanakuja hapa. Tunapenda sana maji aje. Na tunamshukuru sana hawa viongozi ambao wanafuatilia maji haya kufika hapa. Maana sasa hivi watu wanaoteseka sana hapa ni punda na akina mama. Sisi tunakwenda kwenda tu, kwa hiyo akina mama sana wanashukuru maji kufika hapa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi huu. Kwa kweli wananchi wa hapa kijiji cha Meserani Bwawani walikuwa wanapata shida sana ya maji, walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta maji, lakini baada ya serikali sikivu kuwasikia, wametupatia mradi huu, watapata raha sana katika maji haya.